Sasa hivi hakuna ushahidi wa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya ini nchini. Hata hivyo, wananchi wa Tanzania na Afrika Mashariki wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu, hususan kama nilivyosema hepatitis B na C kuliko aina nyingine, yaani A, D na E, kutokana na njia za maambukizi ya virusi vya aina B na C kufanana kwa kiasi kikubwa na zile za maambukizi ya VVU. Na jambo ambalo sikuwa nimelisema, maambukizi yanakuwa ni makubwa pia sana kwa wale wagonjwa wenye maambukizi ya VVU. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Ina maana pia ukiwa na maambukizi ya VVU na maambukizi ya VVU pia unakuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa homa ya ini. Lakini pia jambo jingine ambalo sikulisema, ukiwa pia na maambukizi ya homa ya ini inaweza pia ikapelekea sasa ukapata pia saratani ya ini, saratani ya ini. Kwa hiyo ndo kuna mahusiano, ndio maana tunaita ni silent killer, kwa sababu unajificha katika kivuli cha mambo mengine. Hivyo tunapoadhimisha siku ya homa ya ini duniani, msisitizo wa Wizara ya Afya ni kwa wananchi na wadau wote kuendelea kuona umuhimu na kutoa kipaumbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini, hususan kwa kutumia fursa zilizopo na kuwekeza katika mapambano dhidi ya ugonjwa hii. Naomba nihitimishe kwa kuwataka wafanyakazi wa mpango wa damu salama kuendelea na kazi ya kupima damu zote za wachangiaji. Kupima damu zote za wachangiaji. Na nataka kulirudia hili. Tulishapata malalamiko kutoka Singida. Kuna baadhi ya hospitali hazijapata majibu ya damu kwamba damu ile iko salama au si salama, lakini wanaitumia ile damu kwa wagonjwa. Kwa hiyo hatutaweza kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu endapo hatutaendelea kusisitiza kwamba wanao wajibu watoa huduma wote kabla ya kumuongeza mgonjwa damu ni lazima, lazima, lazima wahakikishe damu hiyo ni salama. Na sio salama, ni salama baada ya kuthibitishwa na mpango wa damu salama kwamba damu hiyo ni salama. Na hili kwa kweli hatutalivumilia. Lakini pia niendelee kuwataka wafanyakazi kama nilivyosema wa damu salama, kwa sababu pia kumekuwa na tatizo la ucheleweshwaji especially mikoani, kwamba watu wanachangia damu, damu inapelekwa katika ofisi ya kanda ya damu salama inachukua siku 4-5, na saa nyingine kunatokea dharura. Kwa lazima pia tubadilike, na mganga mkuu wa serikali huko hapa, lazima tusimamie kwamba lazima tuwe na muda tunapopata damu ambayo imetoka katika mikoa, katika wilaya, lazima ipimwe kwa wakati na kuhakikisha tunatoa majibu kwa wakati, ili damu ile ambayo ataongezewa mgonjwa basi tuhakikishe kwamba hiyo ni damu salama. Lakini pia niwatake wafanyakazi wa sekta ya afya kuzingatia kanuni za usalama, wanao wajibu wao wenyewe wa kujilinda, lakini pia kuishauri jamii kuepuka na kujidunga madawa ya kulevya, kuepuka ngono zembe, na mwisho kabisa kuwaomba wadau wote kushirikiana na serikali katika jitihada za kuondoa ugonjwa wa homa ya ini. Labda hili la kuepuka kujidunga madawa ya kulevya. Katika watumiaji wa madawa ya kulevya imethibitika pasi na shaka kwamba takribani zaidi ya asilimia 50 pia wamekutwa na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini. Kwenye maambukizi ya ukimwi ni asilimia 23. Kwa mnaweza mkaona tatizo kubwa liko kwa watumiaji wa madawa ya kulevya ambao wanajidunga sindano. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha vita ya kutokomeza madawa ya kulevya. Maana yake pia tumewaokoa vijana wetu na maambukizi ya VVU, lakini hasa na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini. Kisha kwamba watumishi wa afya wote wanapata chanjo hii. Kwa hiyo tumewachanja mwaka 2015, wale ambao wamejiunga 2000 walichanjwa wote nchi nzima kwa pamoja. Kwa hiyo pia tutaendelea kuweka utaratibu wa kuwa na zoezi hili katika kila baada labda ya miaka 2 au 3, wale ambao watakuwa wamejiunga waweze kupata chanjo hii. Ndugu wanahabari, nimalize kwa kusema kama kumbe tunaweza tukajikinga na ugonjwa huu, kwa nini sasa tusiweke rasmi badala ya kusema tunazitoa kwa watoto na watoa huduma za afya? Mimi nimewabana, sitaki kuwapa miezi, lakini na mimi nawabana sasa, nataka chanjo hii ipatikane kwa kila Mtanzania atakayehitaji. Na kubwa linalonifanya ni wabane, dozi sindano ilikuwa inauzwa shilingi 22,000, sasa hivi imeshuka 5,300. Ugumu uko wapi wa kuhakikisha sindano hii kila anaitaka anapata?
Of course kuna mnasema kuna some standard, international standard, kuna chanjo zile ambazo wanaita kwamba kuzitoa kwa general population, kwa kila mtu kuna changamoto. Lakini mimi sioni changamoto kwa sababu mfumo wa chanjo si upo. Kwa hiyo ambacho nataka kuahidi Watanzania kupitia maadhimisho haya ya siku ya ugonjwa wa homa ya ini duniani, na mganga mkuu wa serikali huko hapa, lazima tujitahidi angalau mwaka wa bajeti 2018-19 chanjo hii ipatikane kwa kila Mtanzania, isiwe ni bure, mtu achangie kuweza kupata chanjo hii. Maanake tutakuwa tumewaokoa Watanzania wengi dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini. Lakini swali la nadhani mwingine amejibu. Ameuliza je, tumesema vifo duniani ni takriban milioni 1.3 vinavyosababishwa na ugonjwa wa homa ya ini. Tanzania viko vingapi? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nimeisema mwanzoni. Bado tuko hatuna zile takwimu za kitaifa, population based data. Kwa hiyo kwa mfano tunatumia hizi za waliopima damu, wagonjwa ambao wameenda katika hospitali zetu. Kwa hiyo kwa sababu ndio kwanza Shirika la Afya Duniani limeweka mkakati wa dunia wa kutokomeza ugonjwa huu na sisi Tanzania tumeuridhia. Kwa hiyo na sisi ndio tumejipanga, tumeshatengeneza National Task Force Na mkakati wetu wa taifa tayari.
Ndio. Ndio unafanyiwa kazi
Kwa hiyo na sisi sasa ndio tunakamilisha kutengeneza mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ugonjwa huu. Maana yake sasa pia tutaweza sasa kujua kwanza labda makadirio ya maambukizi ni asilimia ngapi halali, lakini mwisho wa siku labda vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huu ni swala tu kwenye DHS tunaweza tukapata. Kwenye mfumo wa takwimu za afya nadhani tunaweza tukapata hizi takwimu, lakini sasa hivi hatuna takwimu. Tunakadiria, tunajua tu maambukizi kwenye waliopima damu, katika kila watu 100 wanaopima damu watu 6 wamekutwa na maambukizi ya virusi hivi vya homa ya ini. Na wanaojidunga sindano ndio tumeyakuta pia takribani zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo bado hatujajua Watanzania, labda tufanye sample hapa, sisi hatuumwi, tunaweza tukafanya tu sample ya haraka haraka, lakini ndio ile ile inatupeleka kwenye waliochangia damu. Kwa hiyo ni changamoto, naomba nikiri kwamba ni eneo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi, lakini ni waahidi wa Tanzania. Kubwa ni kutaka kuhakikisha kwamba tunawakinga Watanzania wengi na maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa kweli ni ugonjwa mbaya sana na ambao unaua taratibu, ndio jambo baya. Unakuja kugundua tayari imeshafika katika hatua ya mwisho ambayo inaweza ikawa ni ngumu kutibu.